Yes, bwana, so kinyonge, movie tunaendelea pale pale tulipoishia. Mwamba ikasema kwamba oya, mechi nyingine si inakuja. Mechi ikaja bwana. Mshikaji bwana ambaye aitwaye Jesse alikuwa ni mtu wa kukata tu. Yaani Beni siku hiyo alikoma mzee. Yaani ni mwendo wa kukata tu. Kwa hiyo alimlamba alimlamba, mwisho wa picha sasa Beni alimind, akamfuata Jesse akampiga viganja, piga piga sana. Siku hiyo uwanjani mwanangu uligeuka uwanja ulingo mzee. Basi bidada ambaye aitwaye Serena alimind sana, yani alimind sana mshikaji ambaye aitwaye Beni. Akamwambia bwana, mimi nahitaji marafiki zangu wote muwe wema yani. Kwa hiyo mimi kama unahitaji uendelee kuwa na mimi, naomba ukamuombe msamaha Jesse. Kama hutoweza kwenda kumuomba msamaha Jesse, mimi na wewe basi hatutokuwa pamoja. Kwa hiyo naomba hivyo. Basi mwamba atafanyeje sasa, anamkubali Shpapi. Basi akaamua kwenda. Basi kwa upande wa Gaza huko mchizi ambaye aitwaye Jesse yupo na washikaji wake. Si unajua ile wanaanza kutamba, oya mwanangu ulimgonga viganja huyo. Basi mshikaji ambaye aitwaye Beni akatokea paka mita ile, washikaji wakajifanya kama wanaendelea na mambo yao ile. Basi mshikaji akamwambia, bro, nimekuja kukuomba msamaha. Naomba unisamehe kwa kila kitu kilichoendelea pale uwanjani. So ni jambo tu ya kawaida. Mambo mmoja akamwambia, oe, unaombaje msamaha huko umesimama mzee? Piga magoti. Mchizi ambaye aitwa Jesse alikuwa mtu tu wa kumwangalia tu. Lakini basi bibie huyu hapa ambaye aitwa Serena akamwambia piga tu magoti, tutafanya nini? Basi mwamba alipiga magoti mpaka chini yani. Si unajua mnyonge yeye kwa sababu ya Shpapi atafanyaje? Basi akamwambia bwana, naomba unisamehe, mambo yalikuwa ya kawaida tu uwanjani yanatokea. Basi bibi akamwambia hebu msamehe basi mwenzako, si muona anakuomba msamaha na kupigia magoti. Basi mchizi akamwangalia akasema, sikia dogo, pole sana, naomba utakuwa poa sana, sawa eh? Mimi nimekusamehe kwa kila kitu, kwa hiyo mambo mengine yaendelee. Basi bibi alifurahi sana kuomba kwa bwana Jesse amemsamehe kabisa mchizi ambaye aitwa Beni. Basi Beni ile mambo akaisha. Basi leo hii hapa ilikuwa kwamba wanafunzi wote wanatoka wanaenda sehemu ya tour. Basi mchizi ambaye aitwa Jesse akamwambia bwana, wewe sogea hapa, Shpapi inakuja kaa na mimi. Basi bibi alivyoingia bwana, ameingia kwenye gari pamoja na mchizi ambaye aitwa Beni. Kwa hiyo bwana yuko Bennett na Beni anywhere. Basi gari lilienda moja kwa moja ilifika paka sehemu ya kwenda kuangalia wanyama. Basi kila mtu yuko busy na simu yake nini kujisnap, si unajua tena Gen Z. Basi kama kawaida sehemu kama hizi no smoking, hakuna vitu kama hivyo kabisa. Basi waliingia ndani kabisa, walikutana na tour guide, akamwambia jamani, hapa maendeleo ni mazuri sana, mtakutana na wanyama wa aina wote kama unavyojua Afrika tulivyojaliwa. Watu wakawa wanacheka pale, wanafurahi. Basi moja kwa moja wakaanza safari yao kwamba kama kawaida tour guide ana kawaida yake ya kuwatembeza sehemu moja badala nyingine. Bibia yuko Bennett na mchizi ambaye aitwa Beni. Basi moja kwa moja rafiki yake na Serena alikuwa amekaa peke yake, akamuita Serena, hivi hivi umemwona hapa Jesse? Hapana, hebu kaa kwanza chini shoga yangu, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi wewe na Beni kuna kitu gani kinachoendelea eh? Unampenda nini? Hapana bwana, mimi sio kweli, siwezi nikampenda bwana. Lakini alinitongoza jana usiku, lakini sijamjibu. Mchizi ambaye aitwa Jesse bwana anachungulia tu, anaona wale wanaongea nini. Akamwambia alinitongoza lakini sijamwambia kitu chochote. Wewe unavyokujua wewe umemkubali bwana, sio kwa ukaribu ule. Hapana, usiseme hivyo bwana, shoga yangu, nyamaza bwana, haiwezi akawa hivyo. Actually lakini nampenda fulani hivi. Basi mchizi ambaye aitwa Beni kwa upande wa Gaza huko anapiga simu lakini network imekuwa uchawi sana. Mchizi ambaye aitwa Jesse akatokea paka mitaa ile pale akamwambia, wewe mzee, kwa hiyo umejikuta mwamba, yani toka umefika katika hii shule mzee umeshusha utawala wangu. Yani maisha hizi si wiki kama nilivyokuwa na wiki mara ya kwanza. Kwa hiyo unanichukulia hapo. Kwa hiyo nyinyi wote mnadhani mimi peke yangu mnaniweza. Sawa dogo, akawa anamshika tena kidharau vile vile. Mwamba akamwambia, wewe unajua hapa hatupo shule, mimi nakukanyaga basi wewe. Watu wote wanne wakaanza kumpiga mshikaji ambaye aitwa Beni. Basi rafiki yake Beni moja kwa moja akamfuata bibi ambaye aitwa Serena. Hivi unajua kwamba Jesse anampiga Beni kule, hebu twende haraka. Basi wale mademu wote wawili wakanyanyuka moja kwa moja wakaenda kumwangalia. Basi huku upande huku mwanangu anagongwa viganja tu viganja, mara ghafla bibi alitokea pale akaingilia naye akapigwa ngumi ya kichwa moja kwa moja akaenda chini, watu wote wakawa wanashika kichwa. Sasa jamani, leteni maji. Mara ghafla mwalimu akaita kikao pale, akamwambia hivi nyinyi mna akili timamu kabisa eh? Kwa nini mleta mambo haya? Tokeni mbele yangu, sitaki kuwaona, mambo yote tunaenda kuyamalizia shule. Basi mchizi ambaye aitwa Jesse akaamua kubaki pale na mwalimu, akamwambia teacher, sikia bwana, mimi si unajua na majanga mengi sana hapa shule. Kwa hiyo likija kutokea na hili principal akilisikia, naweza nikafukuzwa shule. Kwa hiyo nakuomba bwana, mimi nampunga hapa kama 500,000 hivi, naweza nikakuingizia kwenye akaunti yako kama mambo yatakuwa. Oh, nadhani unaweza ukaninunua mimi. Kama hivyo basi, hebu nikutajie namba 06, andika chap chap bwana, 06 Msubiri sifuri. Basi mwalimu bwana kwenye hela tena utamwambia nini bwana? Basi kesho yake mapema sana mitaa ya shule hivi, mshikaji ambaye aitwaye Jesse alikuwa zake bize na washikaji wake, lakini bibi alisikia kwamba Jesse yuko mitaa fulani hivyo wanatamba sana, waliamua kuunganisha mpaka pale. Basi mchizi ambaye aitwaye Jesse bana yupo na washikaji zake kama kawaida. Wewe mwamba, unajua yule ulimgonga viganja, ulimpiga paka mwenyewe nikasema mwamba umejifunza ubondia au? Yaani ulimpiga left piga right. Basi bibi huyu hapa ambaye aitwaye Serena alitokea mitaa ile pale akamwambia hivi wewe, hivi kwa nini unakuwa mgomvi namna hiyo? Unajua ulihangaika pale, ulipiga paka ulinipiga na mimi. Yaani mimi sielewi kabisa sababu gani inayokufanya wewe ulipigana pale. Kuanzia leo mimi sihitaji ukaribu na wewe. Kwanza wewe ni una wivu, yani una mambo ambayo hayana maana kabisa toka niwe kwa rafiki yako. Na nyie hapo wote rafiki zako. Mimi sihitaji ukaribu na nyie. Basi mshikaji alimind sana, ndio hivyo atafanyeje? Ameachana na urafiki na rafiki yake wapendwa sana. Basi muda ulisogea pale, mchizi ambaye aitwaye Beni alionekana kudondoka, yani amelala hivi kama amesukumwa fulani hivi. Basi mabibia wawili walivyomuona pale wakanyanyuka moja kwa moja kwenda kutoa taarifa kwa mwalimu, bwana Beni amedondoka. Basi baadaye mida fulani hivi ilipofika, mchizi ambaye aitwaye Jesse alionekana kuitwa ofisini pale kwa mwalimu mkuu na akamwambia kwamba wewe ndio umeonekana umempiga Beni. Hapana teacher, wewe ndo kila kitu. Wewe ulikuwa wapi muda wa Beni anapigwa? Mimi nilikuwa darasani. Bwana huyo askari, bwana mimi sina solution. Hivyo vyote huyo askari amchukue moja kwa moja ampeleke Central tu. Basi mama yake na Beni pale akawa anamuombea msamaha mama yake na Jesse. Bwana naomba mnisamee mwanangu. Oya, hakuna solution yoyote, mimi siwezi kumsaidia. Mama yake na Jesse bwana alipiga paka magoti kwa mwalimu, lakini kusaidia bwana. Basi kwa upande wa Gaza huko tunaonyeshwa mchizi ambaye aitwaye Beni yupo kitandani hoi hoi, haelewi kitu gani kinachoendelea. Yaani haelewi kama yuko wapi, amepelekwa wapi. Bibi ambaye aitwaye Serena pamoja na rafiki yake na mama yake Beni wote wapo kwa pamoja pale wanasubiri Beni anyanyuke, mambo yanaweza kuwa poa. Basi muda ulisogea moja kwa moja, bibi ambaye aitwaye Serena na rafiki yake walienda nyumbani kwa kina Serena, wakatulia tulia pale, piga story na imani tu ataamka. Lakini basi baadaye shoga yangu mimi baadaye nahitaji kwenda nyumbani, labda bwana usiende nyumbani, baki na mimi tuangalie hata movie eh? Kwani nyumbani unawahi nini? Sawa shoga yangu. Basi akakubali kubaki pale. Kesho yake asubuhi kulivyokucha, wakaamua kuunganisha safari moja kwa moja kwenda hospitali kwenda kumcheki mshikaji ambaye aitwaye Beni, labda hali yake inaweza ikawa poa. Lakini mpaka leo siku ya tatu mzee Beni bado akili yake haijakawa poa na hajaamka yani mpaka sasa hivi. Muda ulisogea kidogo, mamake na Beni alipigiwa simu na babake na Beni. Kama unavyojua babake Beni yeye ni mzungu. Alipokea simu akamwambia, "Vipi mume wangu? Mimi bado mwanao mpaka sasa hivi hajaamka kabisa. Hebu nasikia kuna mwanafunzi mmoja ndo ambaye alompiga mtoto wangu. Kwa hiyo naomba atafutwe akamatwe kama ilivyokuwa elekeza, apelekwe Central." Basi kwa upande huko mchizi ambaye aitwaye Beni anaonekana anashtuka hivi. Mwanangu umeamka dokta? Dokta. Mamake na Beni akawa anamuita dokta pale, na moja kwa moja akawa anamwambia mwanae, hivi huyu Jesse huyu lazima akamatwe apeleke Central, maana sio kwa jinsi alivyokufanyia umelala siku zote hivi kitandani. Lakini mchizi ambaye aitwaye Beni akawa anamwambia mama, mbona sio yeye akunifanyia hivi yeye? Unamaanisha nini? Unamtetea sio? Hapana mama, hii story ilikuwa namna hii hapa. Basi anatuonyesha bana. Kumbe bwana alikutana na Christina. Christina alikuwa analia sana, akawa anamuuliza unalia nini sasa eh? Akamwambia ni huwezi amini. Hivi wewe mimi nikuonyeshe upendo namna gani eh? Mimi nakwambia nakupenda. Hakuna kama mimi, lakini wewe hutaki kabisa kujali upendo wangu. Hapana bwana, mimi kusema kweli nilishakwambia kwamba nina hisia na mtu mwingine. Basi bibi ambaye aitwaye Christina alionekana kumng'ang'ania mshikaji, lakini mshikaji alimkataa kabisa katu katu. Akamwambia bwana, mimi nishakwambia sikutaki, nina hisia na mtu mwingine. Wewe nini unalazimisha? Hebu tumia akili basi. Mtu akikwambia hakutaki basi kubali tu basi. Mshikaji aliamua kuwa anaondoka zake, bibi alimsukuma na mwamba alidondoka, ndio ikatokea mambo yote yale. Basi kwa upande wa huku bwana, bibi naye kumbe ameshakamatwa na ameshajulikana kwamba yeye ndio ilikuwa sababu ya yote Beni kuumia na kulala kitandani siku tatu. Basi mwalimu alimwambia bwana, mimi sina msaada mwingine, wewe ni kukamatwa, ni kupelekwa polisi tu, maana sio kwa kitendo ulichokitenda. Naomba mnisamee, mnisamee, please please. Basi bana, kesho yake mwamba ilishagundulika kwamba yeye hana kesi yoyote, alitoka Central na moja kwa moja yuko zake ametulia mitaa shule. Rafiki zake walitokea hapa, akamwambia hivi, nyie ni marafiki kabisa eh? Yaani mimi napelekwa polisi, hakuna yeyote aliyokuja hapa kunisaidia, alafu nyie mnajiita marafiki, sio? Yaani mimi kuanzia leo sina urafiki na nyie, I swear, yani sina urafiki na nyie kabisa. Kwa hiyo wewe unatukataa sisi, sio?
Sisi ni marafiki zako wa damu kwa kila kitu. Mara ghafla bibi ambaye sio Serena alitokea pale akamwambia, "Jamani, yes, uko poa eh? Pole sana kwa mambo yote ambayo yanaendelea. Na imani uko good, lakini naomba tu tusameane kwa kila kitu kilichojitokeza. Tugange tu yajayo. Unajua mimi ni rafiki yako kitambo sana. Kwa hiyo sihitaji kukupoteza wala nini. Kwa hiyo na imani mambo yote yatakuwa poa. Au si rafiki yangu?" Basi wakafurahi pale wote kwa pamoja, urafiki umerudi vile vile na kusameane mambo yote ambayo yalitokea toka mwanzo mpaka mwisho. Tuendelee na urafiki wetu pale ulipoishia. So usisahau kusubscribe hapo, ku like na comment, kuendelea kuwa pamoja.